Ali, habari za asubuhi.
Kwa hiyo Juma, vipi hali?
Bwana, salama kabisa, tuko na wewe live hapa Ali, na mjadala wetu wa kwanza hapa ni kuhusiana na mchezaji Clement Mzize ambaye ameongeza mkataba, ameamua kubaki Yanga Afrika. Swala lake hapa katikati lilikuwa na maneno mengi, anataka kuondoka, mara mnamzuia, mara kuna mawasiliano kati yenu na management yake. Unaweza ukatuambia ugumu ulikuwa wapi kumbakisha Mzize kwenye timu yenu ya Yanga wakati ambapo alikuwa mnapokea ofa nyingi kutoka nje?
Kwanza niweke sawa hapo Juma.
Ndio.
Hakuna mahala tumetangaza Clement Mzize ameongeza mkataba. Hiyo taarifa sijui mmeitoa wapi, taarifa ambayo sio sahihi.
Yeah.
Taarifa sahihi, Clement Mzize ana mkataba na Young Africans kwa misimu miwili inayofuata, 25 26, 26 27, ndio mkataba wake unasoma hivyo. Kwa hiyo hakuna usahihi wa hiyo taarifa kwamba ameongeza mkataba, sio kweli.
Okay, ugumu sasa wa kuhakikisha anabaki kwa sababu ofa zilikuwa zinakuja. Unaweza ukatuelezea?
Hakukuwa na ugumu wowote as long as jambo lilikuwa linahusisha pande zote, linahusisha pande ya mchezaji, linahusisha pande ya klabu inayomiliki mchezaji, na pande ya tatu ni pande inayokuja kumhitaji mchezaji. Kwa hiyo meza ya mazungumzo ndiyo imefikia maamuzi hayo ya Mzize kuendelea kubakia kwenye klabu yetu kwa msimu mwingine na msimu wa 26 27.
Na Ali, hamkutaka kumuuza huyu mchezaji kwa sababu zipi? Penginepo ofa zilizokuwa zinakuja hazikukidhi, ama ninyi mlikuwa mnamuhitaji zaidi kulikoni ofa ambazo zilikuwa zinaletwa?
Sasa nimezungumza mwanzo kwamba ni makubaliano ya pande mbili ambazo ni pande ya mchezaji na pande ya klabu inayomiliki mchezaji. Nikianza kuelezea kilichotokea kwenye hizo discussion nitakuwa natoka nje ya weledi wa jambo lenyewe. As long as jambo lijadiliwa ndani na wandani wamefanya maamuzi hayo, nafikiri sisi wa nje tubakie na hiyo decision ambayo imetoka. Nini kilijadiliwa kinabaki kuwa siri ya kambi hizo mbili, ya pande wa mchezaji na upande wa klabu ambayo inamiliki mchezaji.
Na kuna maboresho yamefanyika kwenye mkataba huo.
Hayo ndo hayo ninayokuambia yatabakia kuwa siri ya pande hizo mbili. Huwezi kuya disclose kwa sababu hakuna makubaliano ya vitu hivyo kuwa public. Vitu maslahi ya mchezaji yote ni mashahidi, inabakiaga kuwa ndani. Hamna klabu inaweza kudisclose maslahi ya mchezaji kwa hapa Tanzania, nafikiri na Afrika pia kwa ujumla. Ni ngumu sana club kudisclose kwamba tunampa kiasi fulani mchezaji au mchezaji akasema nimepata kiasi fulani. Inabakia kuwa ni siri ya pande mbili, kwa maslahi ya pande ya mchezaji na pande ya club. Mazungumzo yanafanyika, na kitu cha muhimu ambacho umma unasubiri kukijua ni kama hivi mchezaji ameendelea kubakia au mchezaji ameondoka. Kama mchezaji kabakia, sidhani kama wanachama wa Young Africans wana interest ya kujua amebakia bakiaje. Muhimu wana mkataba wa 25 26, 26 27.
Ali, huyu mchezaji alikuwa chini ya management yake na inaelezwa amefanya maamuzi haya pasipo kushirikisha management yake, kwa maana hata ninyi kama klabu ambayo ilikuwa inamiliki, ambayo inamiliki huyu mchezaji, hamkufanya mazungumzo na management yake. Shida ilikuwa ni nini?
Hakuna shida yoyote. Kanuni zinatuongoza na kanuni zimekuwa wazi. Juma, wewe ni muumini wa kusoma na kufuatilia kanuni za mpira hapa. Maboresho ya kanuni ambayo yamefanywa, kanuni ya 58 kama sikosei, yanaelekeza vilabu kuwaambia wachezaji kuwasilisha kwa barua watu wote wanaowasimamia na watu wanaowasimamia kwenye masuala hayo ya kimkataba. Kanuni imeelekeza ni lazima wawe na leseni ya FIFA. Kwa hiyo ukiniambia nani ya kushirikishwa, nani ya kuwaje, ni kanuni imehitaji hivyo. Kila mchezaji ambaye ana mtu wake ambaye anamsimamia anawasiliana na club na analeta jina lake na anakuwa na hiyo leseni ili tuweze kuzungumza naye. Kama tukifanya kinyume cha hapa, manake tumetenda kosa na kanuni na adhabu zake za kuchukua. Kwa hiyo kama kuna mtu analalamika hakushirikishwa, nafikiri inaanzia kwa upande wa mchezaji, haipo kwenye upande wa club. Club sisi tunapokea kila ambacho mchezaji anakisema.
Na mchezaji alivyowasilisha, nani anamsimamia kwenu ambaye na nyinyi kama klabu mlikuwa mnamfahamu, ambaye anatambulika pia na ana vigezo vya FIFA?
Sasa hilo pia linabakia kuwa taarifa ya ndani. Kanuni ile haijaelekeza kwamba wachezaji wakileta hizo barua wapite kwenye media tutangaze kwamba Mzize ni huyu, Balakonte ni huyu, Boyeli ni huyu. Imebakia kuwa taarifa ya ndani ambayo ina interest ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo akileta mi fulani bana anasimamia Juma Ayo, sisi tunafanya mazungumzo na Juma Ayo, sio kutangaza public kwamba Juma Ayo ndo msimamizi wa Dickson Job. Kwa hiyo ni kanuni ambayo pia ina operate ndani, ndugu yangu.
Kwa bila kumtaja nyinyi Yanga wakati mnafanya maboresho ya kumbakisha Mzize mlifanya pia mazungumzo na naye msimamia ambaye ninyi mnamfahamu,
Tulifanya mazungumzo haya ya pande mbili, upande wa club na upande wa mchezaji. Walioshiriki kwenye vikao sasa wanabakia kuwa siri pia, hatuwezi kuidisclose.
lakini ilikuwa ni uongozi wake.
Pande ya club na pande ya mchezaji. Mbona ulizi upande wa Yanga walienda watu gani?
Yanga si ni club, mna watu wenu.
Sasa mbona ulizi majina yao? Huku nataka kujua majina yao.
Kama unaweza ukaweka wazi majina yao pia hakuna shida.
Ndio maana nimekwambia kama interest yako ni kujua, mbona upande huu ulizi watu gani walikaa? Nimekwambia kuna watu walikaa upande wa Yanga umeridhika. Upande wa Mzize nakwambia timu yake ilikaa, unaanza kuuliza ni kina nani? Ni kina nani?
Nauliza
Mbona kama unakuwa
kwa sababu hapana Ali, nauliza kwa sababu aliyekuwa mbele ambaye anajulikana kwa watu wengi na hasa wanafamilia ya mpira amejitokeza na kusema hajashirikishwa.
bias? Mbona swali langu okay, sawa.
Ndio msingi wa swali langu kwamba sasa ndio.
Sasa mimi nimekujibu kwa mujibu wa kanuni inavyoelekeza. Kwa hiyo kumzungumzia mtu mwingine na wewe ni mwandishi wa habari utakuwa umuulize bwana, kuna hii kanuni ya 58 umekidhi hapa au mchezaji alikufuata kwenda kuwasilisha jina lako? Kwa mimi msemaji wa taasisi siwezi kuzungumzia kambi ya mchezaji. Ndio maana kwa hilo swali halinistahili mimi, linamstahili kambi ya mchezaji.
Sawa. Sasa swali langu la mwisho kabla sijampa ndugu yangu Jemedari hapa, nataka kukuuliza swali.
Karibu sana.
Wakati Mzize anaongeza mkataba huu ambao unakwenda mwaka 2027 mwisho, naamini pia mliketi chini na management yake, na mmoja wa watu ambao walionekana kwenye huo mkataba uliopita ni Jasmini Razak ambaye leo anaonekana hafai kwenye huo mkataba mpya. Hii ilikuwaje?
Nimekwambia ni kanuni na maboresho yake. Kanuni ambayo ya 58 nakwambia ukiisoma kama umeshaipata utaona zamani kanuni ilikuwa inawatambulisha managers na hapakuwa na restriction au qualification za kuonyesha huyu manager ana qualify vipi kuwa manager.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kanuni mpya imekuja na imeeleza kwamba huyu wakala anatakiwa qualify kwa kuwa na leseni ya FIFA. Kwa hiyo nafikiri hii kanuni inajibu vizuri swali lako. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwepo sasa hivi hayupo, ni matakwa ya kanuni ambayo imetoka. Kwa sasa hivi kwenye uwakilishi wa mchezaji kanuni imeelekeza uwakilishi au amequalify kitu fulani. Kanuni ya zamani ilikuwa inaelekeza tu meneja without kuweka hizo qualification kwamba awe darasa la 4, awe form 4, awe na diploma, awe na degree, iliwekwa tu kwamba awe meneja. Lakini huku sasa wameweka qualified kwamba awe na leseni ya FIFA.
Haya, asante sana Jemedari huyu hapa.
Ali,
Niambie brother.
ujambo bwana?
Sijambo bwana, kwema?
Kwema. Actually mimi sitaki kuuliza swali kimsingi, isipokuwa nataka ku appreciate ulichozungumza kwa sababu ulichokitoa leo ndicho ambacho msemaji, afisa habari wa club wa taasisi kubwa kama Young Africa anapaswa kuwa anaongea, kwa sababu umezungumza very professional. Kwa muda mrefu sijakusikia ukiongea as professional as this. Kwa hiyo nitaka tu nikupongeze kwenye jambo hili ulilozungumza leo. Huyu ndo Ali ambaye kwa muda mrefu nimekuwa nikimjua. Huyu aliyepatikana hapo katikati sijui alitokana na nini, lakini I have to appreciate you.
Shukrani sana sasa bwana Jemedari kwa sifa zako, na naomba sasa mrudishie simu Juma Ayo Ali wa katikati sasa arudi.
Na hicho tu. Haya.
Bwana Ali, ulitaka kusema chochote tena?
Nilitaka sasa nirudi Ali wa katikati ambaye Jemedari hapa amesema alikuwa anashangaa ametokea wapi. Hivi wakati Faisal inatoka taarifa yake ameongeza mkataba na Azam, hii discussion iliyekuwa hapo, maana nimesikia hapo asubuhi hii discussion kwamba kuna interest ya taifa takiwa ende nje, kuna nini.
Selemani Mwalimu katoka Wydad amerudi hapa. Discussion imewekwa hapo kwamba kuna faida ya taifa itakiwa acheze nje hapa. Maana kwa Azam ilisemekana amefanya jambo zuri, wamebakisha mchezaji wao mkubwa kwenye timu. Hakuna mtu alijadili kwamba Azam alitakiwa huyo mchezaji aende timu kubwa zaidi, Faisal aende timu kubwa zaidi ya Azam. Kabaki Faisal Azam na discussion ikawa very positive kwamba kabaki ya kwenye timu yake na Azam amefanya jambo la maana kumbakisha mchezaji bora. Leo hii Selemani Mwalimu, one of the potential kid, alikuwa nje amerudi. Hamna amejadili athari ya timu ya taifa kumpoteza mchezaji kwenye experience na exposure kubwa, amerudi nyumbani. Lakini Mzize kutoka kwenda Esperance de Tunis, watu wanasema, mchambuzi namsikia hapa anasema kwa maslahi ya taifa itakiwa aende. Maslahi haya mengine ya kurudi hayatakiwi. Haya Mzize kwenda ndo yanatakiwa. Ya Faisal kuondoka Azam kwenda timu nyingine, hiyo sio mbaya.
Kwani Faisal anataka kwenda timu gani?
Akibaki Mzize ndo kuna ubaya. Juma, hii kitu imekaaje shekhe?
Sasa akina Faisal walihitajika wapi? Walikuwa wanataka kwenda wapi? Yaani kuna ofa zilikuja
Taarifa ya Faisal hujaipata hii.
ya nje. Mimi sikusikia Faisal anahitajika nje, kuna ofa imekuja kubwa.
Kaizer Chiefs walileta dola 350,000.
Ukuipata hii ya Faisal. Ya Selemani Mwalimu kurudi?
Mimi tulizungumza hapa kwamba mbona wanakwenda wanarudi tena.
Ai.
Ali
Ilijadiliwa basi kama ilijadiliwa basi ni jambo zuri, ni jambo zuri. Basi hakuna shida.
Ali Kamwe.
Basi asubuhi njema bwana Jumaa.
Ali
Haya sasa.
atakuwa amekimbia.
Bwana,
Yes.
Hadi ya kusikia.
tuendelee sasa Jessica.
Ya, ndio tulikuwa tunaendelea kujadili hapa. Evans alizungumza vizuri lakini
Kwani Juma,
Huenda labda Ali amenisikia vibaya. Nimesema huenda ametumia case study ya walioenda na wamerudi.
of course yeah,
Ndo hao akina tunazungumza akina Selemani Mwalimu.
Sawa.
Huenda pia naye imemtolea mashaka hayo, naweza nikaenda mambo yakawa magumu nikarudi hapa ndani. Kwa hiyo hivyo.
Na hiyo ndio ilikuwa inaenda kuwa msingi wa swali langu. Mara chache tunaona watu wachezaji wa ndani wakitoka kwenda nje, wanaobaki huko ni wachache, lakini wanaorudi katika namna tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti ni wengi. Kinachowatia hofu wengine sasa waliosalia huku ni hicho, ama pia kunakuwa kuna sababu nyinginezo ambazo zinapelekea mambo kama hayo kutokea, Jemedari?
sijakupata sawa sawa.
Wachezaji ambao wanatoka hapa Tanzania kwenda nje ya mipaka ya Tanzania si wengi, lakini katika hao wachache ambao wanaenda, wapo ambao wachache wanafanikiwa kubaki huko na kufanya kile kilichowapeleka, lakini wengi wao wanashindwa na wanarudi. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu inayopelekea wengine wakashindwa kwenda nje, ama kuna sababu nyinginezo.
Ya, sababu ni nyingi, na wanaoshindwa wote maana yake umetumia neno kushindwa. Wanaoshindwa wote maana yake wanaorudi wengi wanakuwa wameshindwa, na kushindwa kwa maana ya viwango wanavyokwenda navyo na kinachokwenda kutokea kule ni tofauti. Viwango vinakuwa aidha vinateremka kwa sababu kuna wakati tu walikuangalia kiwango chako kiko juu, ukifika kule ukashindwa. Na unajua kwenye nchi ambazo wako very strict kwenye kanuni zao, labda wanataka wachezaji watatu tu, wale wachezaji watatu wanapaswa kuwa na kiwango kikubwa throughout mkataba wako huo unasaidia timu, unaonekana unasaidia timu, na hakuna mtu mwingine wanamuona anakuzidi ndani ya Afrika ambao wanataka kumchukua au nje ya Afrika, wakikulinganisha na wewe waone kwamba wewe bado uko juu. Yaani mchango wako wewe wanauthamini. Lakini ukipeleka tabia za amacha kwenye timu kubwa kubwa kule, watakutoa tu. Watakutoa na utarudi, utabaki hapa na pesa watakulipa, kwa sababu vilabu vingi ambavyo vinaweza kuchukua wachezaji wakubwa kutoka nchi yetu au East Africa hapa havina shida ya pesa. Pesa wao sio sehemu ya tatizo lao. Tatizo ni kupata wachezaji ambao wanaweza wakawaweka kuwa bora Afrika. Kwa mfano unavyozungumzia Express, Express ni timu ya tatu kwa ubora Afrika. Sasa shida sio pesa kwao. Wanatafuta huo ubora, wanatafuta kurudi kwenye Champions League kwa kishindo, wawe bora zaidi, wachukue Champions League, wachukue muda mrefu, wakicheza Confederation wanataka kikombe, wakicheza Super Cup wanataka kikombe, sio kama vilabu vyetu hapa. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa moja ya sababu kwamba fulani amerudi. Unajua kwenda kuishi nje pia ni experience, eh?
Yeah.
Achilia mbali hii, ukisafiri na timu mnaenda alafu mnarudi pamoja, kuna experience kubwa kwenda kukaa nje ya nchi peke yako.
Uko na watu wako ambao umezoeana nao.
Unaishi kule maisha ya kujitegemea na nini, unasikiliza kwa watu, ukianza kule kuna vitu vingi ambavyo unaenda kupitia wewe kama binadamu peke yako. Mtaani, jinsi ya kuishi kwenye timu, mazoezini, kuna vitu vingi mno vya kujifunza. Hii experience yake ni mpaka uwe walau umeishi tu nje ya nchi kidogo, utapata experience kwamba inakuwaje, au umesafiri peke yako, umeenda umerudi, umekaa hata mwezi au wiki, utajua kwamba okay, wanapozungumza hii wanamaanisha nini. Kwa ukiwa mwoga hivi Maanake kuna vitu vingi unaweza kuvi discuss. Kuna discussion ya lugha, discussion ya mazingira, vitu vingi, vitu ni vingi. So hizo details zinakuogopesha wakati mwingine ukihisi kwamba bwana, familia nilotoka mimi na naboreshewa maslahi yangu, do I have to go, hiki mbona kikubwa sana. Lakini ukitake risk, ukiushinda moyo wako ukaenda nje, labda utapata zaidi kuliko ndani. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu wakati mwingine. Mimi simlaumu sana Mzize kwa sababu mwisho wa siku hana maamuzi ya moja kwa moja. Kwa sababu maamuzi yanabaki kwenye klabu, kisha saini, klabu ndio inaamua tunakuuza, tukuuzi, unaondoka uondoki. Wewe unakuwa na sauti wakati tunaingia mkataba. Lakini tukishafika hapa, labda terms kwenye ule mkataba ndo zinaweza zikakupa hiyo loophole. Sasa terms za kwenye mkataba hatuzijui. Ilikuwaje kama inapofika hatua kama hii, kuna buyout clause ipo, je, imefikiwa au haijafikiwa? Na kama buyout clause ingekuwepo, maana yake isingezidi dola milioni 1. Kama kweli Esperance wameleta dola milioni 1, kusingekuwa na sababu ya Young Africa kugoma, kwa sababu ni within buyout clause wanaomsimamia.
Na watu walikuja na huo mzigo. Mbona wanakatuku
Sasa ilikuwepo?
Ndio nasema hatujui buyout clause ya mkataba wa Mzize kama dola milioni 1.500
Kuwepo. Au kama haipo?
au kama haipo, wameamua tu kusema kwamba bana, wewe timu tukitaka kukuuza tutakaa chini tujadili tuamue. Kwa hivi ni vitu muhimu kuwekwa kwenye mkataba wako unapoingia na hii ndo sababu ya kwa nini watu waliamua kutafuta watu wengine kuwasimamia, kuwasaidia kwenye mikataba. Unajua ni ngumu Juma, kwa mtu ambaye anafanya hiyo kazi, anaishi na viongozi hawa, na unajua vijana hawa wanatoka huko chini. Hata sisi imetukuta wakati tunacheza kwamba unajua unayezungumza naye ni kiongozi. Kiongozi ambaye ndio atakusaidia kuendelea kuwepo kwenye timu ukipata matatizo, ukifanya nini wakati ule. Kwa unapozungumza naye unazungumza naye kama mzazi, unakuwa na hofu, unakuwa na wasiwasi. Ukimpata mtu tu anaitwa Juma Ayo anaenda kukusimamia, anaenda na yeye kama mzazi. Kwa hiyo mnazungumza, discussion inakuwa tofauti anapokuwepo mchezaji. Kwa wakati mwingine huyu anaweza kuwa mtu muhimu kukuwekea vipengele vitakavyokufavor kuliko ukiwa mwenyewe una hesitate, unatia uoga. Lakini kama umeamua kwenda mwenyewe and you are strong, you can do it. Kama umeamua kwenda mwenyewe alafu hauko strong, mambo mengine yanaweza kukutokea.
Sasa ngoja tuje kidogo, mnisaidie Hans, mlikuwa mnafuatilia huu usajili. Kilichokwamisha huyu mchezaji kwenda nje, pengine tuzungumzie ukweli. Fedha ambayo ilikuwa inakuja haikuandikwa, haikufikiwa, ambayo iliwafanya Yanga washawishike, ama kukuwepo na buyout clause ndani ya mkataba ambao Yanga waliingia na Mzize, na kama ikuwepo basi huu mkataba ulikuwa na mapungufu.
No. Buyout clause inawekwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na klabu, wakati wanasaini mkataba. Na tunajua msimu uliopita Mzize alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Yanga wakamwai, wakaenda kumuongezea miwili. Na nadhani kitu ambacho Ali amekuja kuzungumza ndo sahihi. Jana nimeona watu wanasema kwamba mkataba wa Mzize ulikuwa unaenda mpaka 2026. Ameongeza mwingine. Sio kweli. Uhalisia ni kwamba Mzize aliongeza miaka miwili plus ule mmoja aliyokuwa nao akawa na mkataba wa miaka mitatu. Kwa hiyo msimu uliopita alitumikia mwaka mmoja, sasa hivi amebakiza miaka miwili. Walichofanya Yanga ni kukaa chini na mchezaji kumshawishi kwamba tunakwenda kuboresha maslahi yako, hatutokuongezea mkataba, yani ina maana hatutoongeza muda kutoka miaka miwili labda kwenda minne au mitatu. Hapana, utabaki na miaka yako miwili, lakini mshahara ambao tulikuwa tunakulipa tunaenda labda kuudouble mara 10. So inatajwa Mzize anaenda kuingiza milioni 40 kwa mwezi. Binafsi nikiwa hapa kama Mtanzania nafurahi kuona vijana wa nyumbani wanaingiza pesa nyingi. Juzi tumesikia Fei amerenew mkataba, inasemekana anavuta milioni 50 kwa mwezi baada ya kodi na tozo kila kitu. You see, leo unasikia Mzize amekwenda milioni 40. Hivi vitu tulikuwa tunasikia kwa wachezaji wa kigeni akina Miquissone.
Ila nje angepata zaidi ya hiyo.
Inawezekana angeweza kupata, lakini tujiulize hapa, kwa nini mchezaji amekubali kubaki Yanga kama anajua kwamba nje alikuwa anaenda kupata pesa nyingi zaidi? Kwa nini amekubali kubaki Yanga? Inawezekana ameangalia kwamba Yanga ni sehemu ambayo niko comfortable, nacheza, fitness yangu inaimarika kila siku, ni timu ambayo inanipa ubingwa kila msimu kwenye michuano ya kimataifa, wana compete, wana progress, wanasajili vizuri. Kwa hiyo inawezekana baada ya miaka miwili mitatu nikapata ubingwa wa Afrika. Inawezekana amekaa chini na uongozi wa Yanga wamemshawishi, ameona inawezekana na amekubali kubaki. Kwa hiyo mimi nadhani mjadala mkubwa tulitakiwa kuangalia zaidi jinsi ambavyo Maslahi ya vijana wa Kitanzania yanaboreshwa. Unajua hichi kitu tunakiruka, lakini ni kitu kikubwa sana. Zamani ulikuwa unasikia Fei analipwa sijui milioni 3, sijui milioni 4. Na huyo ndo alikuwa mchezaji analipwa pesa nyingi mzao. Lakini nowadays unasikia milioni 50, milioni 40. Guys, hichi kitu sio kidogo.
Lakini maboresho yanakuja tu wakati pressure inakuwa kubwa.
Lazima tuangalie kwamba
Maboresho hayajawahi kuja tu kwamba sasa watu wapo kwenye comfort zone, kwamba wewe uliperform, umetufungia magoli mengi, tumeona mchango wako, njoo tutakupa milioni 40. Lakini ofa zikianza kuja, pressure imekuwa kubwa, watu wanaongeza mizigo sasa.
Mimi nitakwambia, wewe unafikiri zamani pressure haikuwepo? Ibrahim Ajibu amehitajika na TP Mazembe, hakwenda, lakini alipelekwa hata milioni 10 au 15. Je, alifika milioni 20? Nowadays unasikia Mzize anahitajika, watu wanaenda milioni 40. Feitoto anahitajika na ile timu ya South Africa Kaizer Chiefs, watu wanaenda milioni 50. Means vilabu vimeanza kuona thamani ya wachezaji wazawa, kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo. Kwa leo kijana wa mtaani anajua na skip shule na kwenda kucheza mpira, najua baada ya miaka 4 5 nitalipwa milioni 20, maisha yangu yataenda, kitu ambacho before hakikuwepo. Mimi nachokiona ni kwamba Yanga wamepata ofa ya dola milioni 1. Kiuhalisia ukiangalia ni pesa nyingi sana, lakini wameangalia sokoni washambuliaji sasa hivi wanapatikana kwa gharama gani? Tutapata dola milioni 1, are we sure enough tutapata proper replacement ya Mzize? So, Mzize mimi nachoamini ni complete number 9 ambaye namba 9 wako ameumia Dube, Mzize ata step up pale atakupa magoli. Pacome ameumia wide kulia, atakwenda atacheza. Kushoto sijui kuwa ameumia, atakwenda atacheza. Nafasi zote zile tatu mbele anacheza. And then turudi kwenye upatikanaji wake. Ni aina ya mchezaji ambaye anapatikana muda wote, yuko uwanjani, anacheza. Turudi kwenye energy, aina ya uchezaji wa Mzize, anakupa timu ikiwa na mpira na ikipoteza mpira. Ni pressing machine. Sasa Yanga wameangalia, okay, dola milioni 1 tunachukua, tunapata replacement. Msimu ujao tunataka kushindana kimataifa. Tumemleta Balakonte ametoka Warabuni, tumemleta Ekua ametoka Magharibi amekuja hapa, tumemleta Andy Boyeli ambaye ametoka ligi kubwa ya South Africa amekuja hapa. Tunataka kushindana. Tutashindana bila ya kuwa na Mzize? Haiwezekani. Huyu kijana ngoja tumpe milioni 40 tushindane. Inawezekana kwenye makubaliano amemwambia baki msimu huu mmoja, msimu ujao tutakuuza. Msimu huu tunataka kushindana, pengine tutakuwa tumepata replacement tutakuuza. Hatujui kwenye makubaliano ni nini. So mimi kwenye hii scenario nachokiona ni kwamba vilabu vyetu vinataka kushindana na vimeamua kuboresha maslahi ya wazawa.
Magunga, kabla ya Jimmy kurudi kwako.
Kuna samani lakini kuna sehemu nilikuwa nataka nimrekebishe Ali.
Ndio. Useme jambo. Okay.
Amezungumzia kanuni namba 58 ya FIFA.
Ndio.
Amesema ukiipitia vizuri ile kanuni utagundua ni kwa nini walisaini mkataba na mchezaji, I mean waliingia makubaliano na mchezaji bila kuwa na mwakilishi wake, ama nakosea?
Mwakilishi kwa alivyozungumza inaonekana alikuwepo. Kwa alivyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.